Okay, tumsikilize. Tumo maeneo ya Masaki hapa, zamani kulikuwa na jengo moja la Total Energy makao makuu, ndio tupo hapa kwa ajili ya kufanya test and commission, na hapa sisi tunataka tufanye kulingana na cable alivyovuta, tutapaswa tufanye insulation resistance. Ukiangalia katika kitabu cha mwaka 2002 cha AE regulation ya electrical installation ambayo kimeandikwa na Brian Candidate kama nasikosei. Kile kitabu wameelezea masuala ya test and inspection. Huwa tunaangalia katika kipengele cha insulation resistance. Insulation resistance katika test ambazo zilizopendekezwa na test ambazo zinafanywa kila wakati ni test ambayo insulation resistance, japo hii test inafanyika kimakosa. Unaweza kukuta watu wanafanya hii test, lakini kulingana na uelewa, kulingana na kujua inatakiwa kufanya na kifaa gani, inakuta kidogo inaleta shida. Kwa hiyo tumekuja hapa tufanye hii test tuweze kuonyesha kwamba tunapata value gani. Cable zetu zishavutwa kabisa hapo. Kwa hiyo sasa sisi tunaanza kufanya circuit moja moja. Ukiangalia katika prosesi za ufanyaji wa test hii, tumekuja na test results zetu au certificate. Tumerekodi circuit zetu zote ambazo zinapaswa zifanyike hapa, na hizi rekodi zetu tumerekodi na huku circuit zetu zilikuwa nyingi. Kwa hiyo sisi hizi tunaweza kujaza kwenye kompyuta au tukamjazia direct mteja hapa hapa ili tumpe results zake. Kwa hiyo ukiangalia tutafanya insulation testing, baadaye tutakapofanya RCD tripping time, tutakuja tutafanya earth fault loop impedance, kuangalia ile fault way ya loop. Na test hii ni ya msingi sana. Hivi karibuni mtapata somo moja zuri sana jinsi ya kufanya hii test, njia ipi tutafanya, mlolongo wake utakuwaje. Maana mara nyingi hii test ukisema earth fault loop impedance watu wamechukulia tu kawaida, lakini ni test ambayo iko complicated katika test zote, yaani ina ugumu fulani. Uelewa wako unatakiwa uwe mkubwa, uangalie operation, unatakiwa uangalie ile ambient temperature ya ile copper inayohusika, tuangalie temperature ya cable ambayo ilikuwa rated, alafu baadaye tunatafuta maximum, tunatafuta 3 ya 3 ya 4 ya ile value tunaipata, tutakuwa tuangalie tuiondoe na ile nature ya temperature ya katika cable yake. Kwa hiyo sisi tunaendelea hapa, tunataka tufanye cable. Nipo na mwenzangu na Saulu amekuja, tunashiriki katika hii test, Mr. Ramadhani Makungu, tupo naye pamoja. Kwa hiyo tunaanza kufanya zoezi letu, lakini zoezi litahusisha cable live ya earth, live na neutral, neutral na earth. Kwa hiyo kama unavyoona cable zetu, tunataka tujue kwamba kati ya conductor na conductor hakuna mwingiliano wote ulipoenda. Kwa hiyo tutapima hii mfululizo huo, tutaandika results zetu. Kama kuna sehemu tutakuwa na shida, tutajaribu kufuatilia ili mteja aweze kurekebisha. Asanteni na karibuni.